The President of the Republic of Kenya, His Excellency the Deputy President, mawaziri na wabunge wenzangu wote. Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni fupi, ni kusema ya kwamba ni kushukuru wewe kwa kupatia kazi minority leader yetu Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, ambaye mimi nilikuwa whip yake, na bahati mzuri ukachukua yeye akaniwachia kazi, mimi nikakuwa minority leader. Kama ungepatia hii kazi bado ningebaki tu whip. Ni mzuri umechukua yeye ili nafasi ipatikane, kwa sababu ya Excellency, vile tumekuja bunge, minority leader yetu ya kwanza alikuwa John Mbadi, umeweka yeye minister. Minority ya pili ilikuwa James Opiyo Wandayi, umekuwa weka minister. Minority ya tatu ni mimi. Sasa kitu kitokea, ujue mimi ndio sasa. Tafadhali, kwa sababu president has been said, wale wamenitangulia yote wamepata kazi, hata kama ni mambo ya minister ya AU, kitu ikitokea mimi ndio iko hapa, Mr. President. Tafadhali, nimetoa hiyo ombi hapa nikiwa Siaya. Ya pili, sasa tuko kwa broad base, tuko katika mambo ya broad base, Your Excellency, na hiyo ni kitu mzuri sana kwa sababu, Your Excellency, ile campaign iliyopita mimi nilikuwa ndani yake, na wewe na Deputy President na watu yako, ile madhambi yote ile serikali ilifanya tuliwekewa. Walisema nyinyi mko ndani hapa serikali ya handshake, na sisi tulikuwa huko nje ya Sigenge, hakuna kitu tulikuwa naye, hakuna minister yetu alikuwa hapo ndani, hakuna chochote. Lakini saa hii kuna watu ya ODM wako ndani ya serikali ambayo wameresign. Sasa saa hii hata ukisema kuna kasoro tutakubali. Ile ingine tulipelekwa tu namna hii kienyeji mpaka dakika ya mwisho, tukijua tunaenda hapo mbele tunapata kitu, hiyo pia ikaenda namna hiyo, ilikuwa huzuni kubwa sana. Lakini saa hii roho imeanza kurudi, imeanza kurudi sasa, hata chakula sasa polepole, watu wamepumzika. Ya mwisho, ya Excellency, hii mambo ya baba ya AU ni muhimu sana kwetu, Your Excellency, na nimeona umeweka kwa mikakati kali. President ya Africa, ya East Africa walikuwa na wewe State House juzi, wewe uliongea, hawa waliongea, hata deputy president aliongea akasema Raila lazima apate hiyo kazi. Safari hajaweka mtego, hakuweka mtego. Nilikuwa hapo mimi mwenyewe, nilikuwa State House, sikuona mtego. Sijui sasa Mungu ndo anajua kwa nini, lakini si hakuna mtego iliwekwa safari hii. Sasa hiyo maneno ikipatikana, mambo itakuwa matatu, na hiyo matatu nitatangaza siku nyingine. Mambo itakuwa matatu kama ile ya Kakamega. Sasa Your Excellency, kwa kumalizia, nataka nialike rafiki yangu ambaye tunaongoza naye bunge saa hii, akiongea mimi ndio niongea baada ya yeye kama opposition leader hapa Kenya. So anaitwa Kimani Ichung'wah, na sasa akiendelea namna hii jina yake itabadilishwa aitwe Kimani Ichung'wah, Chungwa ile ya orange ya ODM. Kimani Ichung'wah, karibu sana uongee na watu.
Josia ya Untie. Asante sana Mheshimiwa Rais, itifaki zote zikizingatiwa. Najua Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Siaya ni watu wa maajabu. Besides kuwa hapa ndio